Hello.
Vipi Roda?
Poa.
Habari ya Kitale mam.
Kwa wazima.
Karibu sana katika hali ilivyo mam.
Asante.
Niambie shida iko wapi mamangu?
Mimi niko na shida na nimekuwa kwa ndoa for 10 years.
10 years.
10 years.
Miaka 10 ya ndoa. Wow, congratulations Roda.
Unaniambia congratulations na ninakosa.
Kwa nini ndoa miaka 10 lazima tukupatie kongole? Watu wengi hata miaka 2 na walemea.
Asante. Kwa hiyo miaka 10. Okay, mi nampenda mume wangu.
Okay.
Tumejaliwa na watoto wawili.
Congratulations.
Sasa shida ni nimekuwa tena na mpango wa kando for 8 years.
Oh. Umekuwa na katika hii ndoa yako ya 10 years umekuwa na mpango wa kando for 8 years.
For 8 years.
My goodness. Okay.
Sasa shida
Hebu ngoja kidogo kwanza. Hawa watoto ni wa bwanako kabisa?
Watoto ni wa bwanangu kabisa.
Oh, yule mpango wa kando hana mtoto.
Ana.
Okay. All right. Tuendelee.
Sasa chenye kilifanya niende nje. Mzee wangu, okay, kila kitu ako sawa.
Okay.
But shida ni upande wa bed.
Upande wa fedha.
Upande wa bed, upande wa mapenzi.
Oh, katiba, kusoma katiba.
Kusoma katiba. Okay, ye mwanzo venye tulikutana alisema mimi ndo msichana wa kwanza kukutana na yeye.
Okay.
Na mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Sasa tukafanya urafiki kwa muda as in 1 year. Then tukaoana.
Okay.
Sasa kwa hiyo 1 year hatukuwa tuna, yaani hiyo tunaonana vizuri vizuri.
Okay.
Sasa si kumjua huko upande na katiba vizuri.
Okay.
Sasa wakati nimeingia imekuwa hivyo, yani okay, haniridhishi.
Okay, wewe ilikuwa ni mara yako ya kwanza katiba yako kusomwa?
Mimi haikuwa ya kwanza.
Wewe katiba yako ilikuwa ishasomwa tayari?
Lakini sasa yeye kwangu ndio ilikuwa ya kwanza.
Oh, yeye alikoko ndio mwanafunzi kabisa anaingia shuleni mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kabisa.
Kwa hivyo alikuwa hajawahi kusoma katiba hata kidogo.
Hata kidogo.
Sasa ikawa katiba ya kwanza kabisa kusoma ni yako.
Ni yangu. Sasa ndio hivyo tuliingia katika ndoa tukaanza hivyo hivyo. But yani nilijikuta tu iko hivyo na hakuna venye nitarudi nyuma.
Okay.
Sasa ikabidi nimeendelea hivyo up to now.
For 10 years.
For 10 years hivyo tu, yeye huenda mara moja imeisha hivyo.
Okay.
Na sasa mimi huanga na kwa na uoga ile kumwambia, si ati nimejaribu by the way kumuongelesha.
Okay.
Sasa ni kama hanipatingi vizuri.
Okay.
Sasa hiyo ilibidi ni huyu mpango wa kando alikuwa ni chali yangu sasa kabla tukutane na bwanangu.
Okay.
But alikuwa ametoka. Sasa wakati alirudi ikabidi tumeendelea na yeye.
Okay.
Lakini bwanangu hajaijua mpaka wa leo.
Kwa miaka 8.
Kwa miaka 8.
So mpango wa kando ndio anayekurudhisha.
Hivyo kabisa.
Yeye ameoa?
Ameoa pia.
Mpango wa kando pia ana bibi yake. Okay. My goodness. All right. Kwenye kliniki ulikuja ukiwa unataka msaada aina gani mama?
Sasa yani hiyo kitu yani sione nikitoka.
Kwa mpango wa kando.
Nimejaribu, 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 siwezi.
Okay.
Yani imenishinda kabisa, siwezi na siwezi sema, yani naona ni kama nikimwacha huku na hali iko hivyo, mimi ndo nitaumia na sitaki tena nianze kutafuta kwingine.
Okay.
Sasa nimeshindwa, nimechanganyikiwa tu nifanye nini.
Okay. Mzee kawaida yake katiba anasoma labda kwa wiki mara ngapi?
Kwa wiki mara moja mara mbili.
Kwa wiki. Na mpango wa kando kwa wiki labda anasoma mara ngapi?
Yeye sasa tuna buy time as in after 2 weeks ama kwa mwezi
Okay.
mara moja.
Okay.
Juu kupatana pia si rahisi.
Okay. Hamkai katika eneo moja.
Kitu funny, imagine seeing my neighbors.
Oh. Yaani anaweza kutembea kuja kwako?
Hata si hadi kutembea, akisimama kwake mimi nikisimama kwangu tunaonana.
Jesus Christ, Lord help me, son of a carpenter come in. Baba shuka sasa tunakuhitaji. Hivi ai jamani Mungu wangu. Okay. So umewahi kuwa kwake?
Kwake.
Nyumbani? Umewahi kuingia? Na yeye amewahi kuja kwako?
Yeye kuja kwangu, but kama ni kuja kwangu ni kuongea tu.
Ukuja kuongea tu.
Yaani ni by the way ni marafiki tena na mzee wangu. I introduced him to my husband.
Oh Jesus Christ, Lord help me. Sasa Mungu wangu. Sasa Wa! Mungu wangu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Bwanako anamjua kama rafiki yake.
Kabisa kabisa.
Jirani yake na rafiki yake.
Jirani yake na rafiki.
Oh Lord help me.
Alafu sasa mistake ilikuwa huyu mpango penye tunaishi, mpango alitangulia akanunua pale.
Oh, mpango wako wa kando ndo alitangulia kununua hapo.
Alitangulia akanunua pale. So wakati sisi tunatafuta plot na pia wakakuwa wanaona next plot, sasa yeye akatuconnect pia na hapo.
Oh Lord. So ye ndo
Sasa mimi nikashindwa venye nitakataza mzee.
so mzee pia kanunua.
Akanunua.
Amewahi kukuita nyumbani kwake, katiba ikasoma kwake nyumbani?
Mpango kando.
Mpango wa kando. Lakini kwako hajawahi kuja kusoma katiba.
Kwangu hapana.
Alright, shikilia simu yako Roda, eh? Wacha nishike simu mbili tu tatu.
Aya.
Alafu nitakuwa nakupatia hali ilivyo, sawa?
Sawa.
Shikilia simu yako hapo hapo 0700936000 ama 0733936000. Sema nami. Milele FM, hello.
Alex Mwakideu,
Sema nami ndugu yangu.
mchongoli wa Ukunda.
Sema uchungu wa Ukunda.
Ai, hawa wapenzi wanapendana Alex, huwezi tenganisha hawa watu. Walikuwa zamani marafiki, wamekutana. Hawa watu tu waendelee tu, wakubali tu hali ilivyo.
Okay. Okay. Uchungu anasema wakubali tu hali ilivyo, waendeleane. 0700 936 000. Milele FM, hello.
Vipi Mwakideu?
Safi ndugu yangu.
Huyu ni Humphrey Kitirio Mwamba Mara hapa Milele Mpesa.
Sema nami.
Mimi maoni yangu ni kwamba huyo ni ngumu sana tuseme waachane, kwa sababu hapa mi naona wanapendana sana.
Okay.
Sasa itabidi tu waendelee juu sasa wanapendana sana hapa, sasa kuwatenganisha ni ngori.
Okay.
Sawa sawa, pamoja.
Shukran sana Milele FM, hello. Hello.
Hello Milele FM.
Sema nami.
Hello.
Hello, sema.
Ni Gabriel Naisawa.
Niambie.
Mimi kwa maoni yangu ndoa ni kuvumiliana.
Okay.
Kwa sababu ukiona bibi naye akitoka nje si vizuri, kwa sababu huenda atafunja ndoa ikijulikana. Si vizuri kabisa.
Okay. Shukran kwa simu yako tena kwa mpigo zaidi. Roda,
Yes.
mzee wako akijua kwa mfano, unaona nini kikifanyika?
Kuna wakati history ilikuja ni kama inakuja kuwa ukweli, ni kama anajua, but ilikuja tena ikazima hivyo.
Okay.
Sasa aliniuliza, by the way, nasikia hivi na hivi. Mimi nikamwambia sio hivyo venye unaambiwa. Na kama unataka ukweli mwenyewe uchukue time yako ufanye nini, uchunguze.
Okay.
Yeye akaniambia hataki kuchunguza hiyo story, wache tu iishe hivyo.
Okay.
Na hiyo ni kitu imefanyika 3 years ago.
Okay.
Sasa yeye ako tu.
Nataka nikuulize swali moja. Kati ya mzee wako na huyu mpango wa kando unampenda nani?
Okay. Mpango wa kando nampenda tena sana.
Okay.
Na mzee wangu naye namheshimu na sitaki ajue chenye nafanya.
Okay, kwa hivyo unampenda mpango wa kando zaidi.
Nampenda zaidi juu yeye ndio tulikuwa na yeye first. Ndio sasa nipatenge huyu mzee wangu.
Okay. Okay.
Sasa imekuwa ngumu, hata yeye mwenyewe anasema haiwezekani kuachana.
Huyo mpango wa kando mwenyewe.
Yeye anasema haiwezekani, lakini tusivunje ndoa zetu.
Yeye mwenyewe anasema msivunje ndoa zenu, lakini pia msiwachane.
Haiwezekani. Sasa nimechanganyikiwa nifanye nini?
Alright, hali ilivyo. Okay? Roda, hakuwezi kuwa na mahusiano aina mbili.
Yes.
Okay?
Mhm.
Hawezi kuwa na wapenzi wawili. Okay?
Mhm. Mhm.
Haiwezekani. Hiyo kwa kizungu anasema ni recipe for disaster. Okay?
Mhm.
Yaani mbele lazima kitaumana. Unaelewa?
Mhm.
Kitu kibaya kinawasubiri hapa mbele. Unaona?
Mhm.
Lazima tu kutaharibika. Hakuna njia mbili. Umenielewa?
Mhm.
At some point it will happen.
Yes, nakuelewa.
Unanielewa? Sasa umeponea labda kwa miaka 8, okay?
Mhm. Mhm.
Lakini haiwezi kufichika milele. Sawa?
Mhm. Yes.
Sasa nataka uelewe hiyo kwanza kabisa. Alafu ujiulize, je, niko tayari wakati kitumbua kitaingia mchanga itakuwa namna gani?
Mhm.
Je, niko tayari mimi kama Roda? Wachana na mpango wa kando, wachana na nini? Mimi mwenyewe niko tayari ndoa yangu iharibike, mzee wangu kwa mfano aniwache, na huyu bwana atasimama na mimi wakati kwamba mzee atanitoka, atakuwa hayuko nami tena, nitakuwa amenifukuza labda nyumbani.
Mhm. Mhm.
Jiulize hayo maswali, maanake lazima kutaharibika hapa mbele, okay?
Mhm.
Huyu bwana ukiachana na mzee wako na kwamba sasa wewe hauna namna kabisa, kwa mfano haujiwezi, anaweza kukuoa mke wa pili?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawezi. Yeye anataka tu usalie na ndoa yako, yeye asalie na ndoa yake, lakini muendelee kuwadanganya wapenzi wenu.
Hawezi.
Okay?
Mhm.
Ambao ni makosa pale. Okay?
Mhm. Mhm.
So lazima uchague jambo moja ama mme mmoja.
Mhm. Mhm.
Okay?
Mhm. Yes.
Kwa sababu kwa mfano mke wake akijua itakuwa namna gani?
Mhm.
Akijua kwamba wewe umekuwa ukitembea na mzee wake kwa miaka 8, itakuwa namna gani?
Mhm.
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ukae chini ujiamulie once and for all.
Mhm.
Watu wanasema mapenzi hukua. Unaona eh?
Mhm.
Mapenzi hukua, yani ni kama vile mti unaupanda kisha mti unaanza kukua polepole, okay?
Mhm. Mhm. Yes.
Utauona tu baada ya mwaka mmoja mti umekua, umeanza kutoa majani, umeanza kutoa maua, umeanza kukua tu, unanielewa?
Yes. Yes.
So mapenzi hukua, okay?
Yes. Yes.
Na hayawezi kukua ikiwa hautii maji, okay?
Uh-huh. Uh-huh.
Ikiwa hutii maji hayawezi kukua kabisa, hayatakuwa hata kidogo. Wewe sasa hivi akili yako na roho yako inampenda yule mpango wa kando, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu hiyo hauna time, hauna muda wa kumpatia mzee wako mapenzi, unanielewa?
Mhm.
Maanake tayari mapenzi yako ushayaweka kwa yule mpango wa kando.
Mhm.
Laiti yule mpango wa kando angekuwa hayuko katika roho yako na akili yako, ungekuwa na wakati mzuri sana wa kutia maji zaidi katika mapenzi yako, unaelewa?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nakuomba umtoe rohoni mwako na akilini mwako.
Mhm. Mhm.
Ikilazimika kama ni kuhama, muhame pale, mwende eneo lingine la mbali kidogo.
Mhm. Mm.
Sasa akili yako na roho yako na kila kitu chako uanze kumpatia mzee wako,
Mhm.
na uanze na mahanja na mahanjumati yatarudi tu mam.
Na sasa nikisema kuhama, si nitamconvince aje juu yeye ndio tumenunua tu hapo juu, as in kitu 2 years na it's permanent, yani hapo ndio tumenunua na tunakaa.
Unaweza kuanza kumwambia kwamba hapa naona huyu kuna kitu, kuna mzee hapa ni kama ambaye ananichobea chobea, unanielewa?
Aha.
Sio lazima umwambie kila kitu, lakini unaweza kumwambia kwamba huyu mzee fulani mimi naona kama ambaye ana kuna kitu, naona kama ambaye kuna kitu na mimi sifurahii.
Aha.
Kwa hivyo naomba tuondoke kabla kuharibike zaidi. Unanielewa? Mzee yote akisikia hivyo ataondoka.
Nakuelewa.
Umenielewa? Kisha polepole baada ya muda, naomba polepole uanze kumwambia mzee wako ukweli.
Nakuelewa.
Ukweli ni mzuri, maanake atakuja kusikia tu habari mahali. Afadhali asisikie mahali, afadhali asikie kutoka kwako. Sasa lakini usimpatie ukweli mara moja, mpatie dose polepole tu wakati mtakuwa mmehama labda. Unaelewa? Tena kwa mpigo zaidi. Ndio hali ilivyo ikiwa zimetimia mwendo wa saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Ndio hali ilivyo msikilizaji.